Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban mwezi moja baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Na mpaka sasa hivi watazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana vile ambavyo kifo cha Raila Amolo Odinga kilivyoweza kutokea ghafla, licha na ripoti ambazo zilitoka kule hospitalini, habari ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga alipatwa na mshtuko wa moyo na akaiaga dunia. Ni habari ambazo mpaka siku ya leo Wakenya hawajawahi kuamini kabisa Raila Amolo Odinga aliaga dunia na hayupo tena na supporters wake, na kimya kikazidi kutanda ndani ya ODM. Lakini sasa watazamaji wangu, kama kuna viongozi marafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga ambao waliathirika pakubwa na kifo cha Raila Amolo Odinga ni huyu James Orengo. James Orengo, watazamaji wangu, akizungumza hapo jana katika hizi sherehe zao za ODM za kusherehekea miaka 20 tangu kutengenezwa kwa chama cha ODM, kuna mambo fulani ambayo aliweza kuyazungumza kuhusiana na njama ambayo ilianza kupangwa kitambo sana wakati Raila Amolo Odinga aliingia kwenye maandamano pale mwaka wa 2022 kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kuna changamoto ambazo alianza kukumbana nazo mwaka wa 2023. Watazamaji wangu, mnakumbuka vizuri, kuna kipindi alivamiwa wakati alikuwa kwenye maandamano, gari lake likapigwa marisasi na inaonekana kuna njama ambayo ilikuwa imepangwa dhidi yake ili aweze kuangamizwa ama kuuawa. Mpaka ndugu yake Oburu Odinga, watazamaji wangu, akazungumza kipindi kile na akamuonya William Samoei Ruto kuhusiana na hiyo njama mbaya ambayo ilikuwa imepangwa na serikali ya Kenya Kwanza kumwangamiza Raila Amolo Odinga. Na licha na hizo dalili zote kuonekana, watazamaji wangu, bado Raila Amolo Odinga akakubali kuingia ndani ya broad based government. Yaani serikali ambayo ilikuwa na nia mbaya, serikali ambayo ilikuwa inataka kumwangamiza, ilikuwa inamtupia tear gas, ilikuwa inatumia nguvu zaidi kuhakikisha kwamba hataendelea kupenya kwenye upande wa kupinga serikali ya Kenya Kwanza, bado Raila Amolo Odinga akaamua kutengeneza broad based government. Lakini baada ya kutengeneza broad based government, watazamaji wangu, mwaka mmoja baadaye Raila Amolo Odinga aliaga dunia kwa njia za kutatanisha, njia ambazo bado zimeacha maswali mengi miongoni mwa supporters wake. Na sasa watazamaji wangu, James Orengo anasema ya kwamba wale ambao walikuwa wamepanga kumuumiza ama kumjeruhi ama kumwangamiza Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023 ndio hao hao ambao sasa hivi wameanza kupewa sifa na kuabudiwa na wanachama wa ODM. Yaani wamesahau ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ndio ilikuwa against Raila Amolo Odinga, ndio ilikuwa against ODM na ndio ilikuwa inapinga maandamano ya ODM. Kwa hivyo yeye Gavana James Orengo anajaribu kuwafungua macho wanachama wa ODM waone mbele, wasikubali hiki chama cha ODM kiweze kuangamia, kwa sababu bado hajaweza kubadilika na hawajui ni nini ambacho kitatendeka endapo ODM itarudi tena kwenye upande wa upinzani na kuendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari kutoka kwa James Orengo akizungumzia kuhusiana na njama ambayo ilikuwa imepangwa hapo awali mwaka 2023 kutaka kumwangamiza kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ndani ya ODM sasa hivi watazamaji wangu, kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kushuhudiwa, kwa sababu wale mawaziri wa ODM ambao walijiunga na broad based government, ambao waliingia kwa baraza la mawaziri la William Samoei Ruto, wao wanaonekana kumsupport William Samoei Ruto kabisa ili achukue uongozi wa chama cha ODM ili waendelee kulinda nafasi zao katika serikali ijayo. Hatujui kama ni serikali ambayo William Samoei Ruto atashinda, lakini kwa sasa hivi kuna vuta ni kuvute ambazo bado zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM, wakati James Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi na viongozi wengine wanaendelea kutetea ODM isimamishe presidential candidate ama isiendelee kusupport broad based government. Kuna wanachama wengine wa ODM hata sasa hivi hawana nafasi. Kwa mfano watazamaji wangu, kama Ali Hassan Joho sasa hivi hana nafasi yoyote pale ndani ya ODM. Nafasi yake ya deputy party leader ilipotea wakati alijiunga na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu sasa hivi yeye anafanya kazi chini ya amri za serikali ya Kenya Kwanza na anafanya lolote lile kwa manufaa ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo hawezi kuzungumza jambo lolote kuhusiana na mambo ya ODM. Yeye sio msemaji wa ODM, yeye ana mamlaka yote pale ndani ya ODM. Yeye tu ni kama wanachama wale wengine. Kuna wale komiti ambao wanatengeneza uongozi wa ODM, na kwa hivyo wakati anazungumza akisema ya kwamba viongozi kama Edwin Sifuna, James Orengo hawana uwezo wa kutoa maamuzi ama kuongea kwa niaba ya ODM, ni jambo ambalo alieleweki kabisa, kwa sababu hao ndio wanachama wa ODM, hao ndio viongozi wa ODM ambao wanastahili kupanga mambo ya ODM. Sidhani kama kuna jambo ambalo linaweza kupangwa ndani ya ODM bila ya Secretary General ambaye ni Edwin Sifuna, kwa sababu hiyo ndio msemaji wa ODM. Sasa atakosa kuongea kwa niaba ya ODM, aongee kwa niaba ya nani? Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu Ali Hassan Joho akizungumza hapo jana kule jijini Mombasa ambako anaendelea kusherehekea miaka 20 ya ODM. Na anazungumza akiwaonya viongozi kama Edwin Sifuna pamoja na James Orengo ambao wanaonekana kuwa na mwelekeo tofauti, na sio mwelekeo tofauti, huo ndio msimamo wa ODM watazamaji wangu, lakini yeye ni kama anataka viongozi kama Deputy Party Leaders ambao ni Abdul Swamad, kuna Simba Arati, kuna mwenyekiti ambaye ni Gladys Wanga, wao waweze kutoa maamuzi pale ndani ya ODM, lakini sio viongozi kama huyu Edwin Sifuna. Amesahau ya kwamba Edwin Sifuna ni mmoja ya wapangaji wa mambo ya ODM ambayo yatafanyika kabla ya mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You. Kumekuwa na vyama vingi sana katika taifa letu. Kumekuwa na uongozi katika vyama kwa miaka mingi. Si kawaida na sio rahisi kama chama kinaweza kukaa na nguvu kwa miaka zaidi ya 20. So therefore mujipigie makofi wafuasi wa chama cha ODM. But let me tell you, now let me tell you, particularly those that are in leadership today, Gladys Wanga, Simba Arati, Abdulswamad Sharif Nassir, Oburu Odinga, it took a lot of sacrifice from our leader to bring us to where we are today. It was not about selfish interest or selfish gains. If there's anything Raila taught us, is how we move together as a people, how we could consolidate our views and make one decision that we stand for. Tumeelewana mpaka hapo? Sio chama ambacho kila mtu anaweza kukizungumzia. Mimi nataka niwaambie, we must value the principles of our party. We must respect the views, the collective views and opinion of our party. Tumekubaliana mpaka hapo? Tumekubaliana. Na mimi nataka kumwambia Gladys Wanga, chairman, Simba Arati, deputy party leader, Osotsi, deputy party leader, and my governor, Abdul Swamad, deputy party leader. You are in leadership today. Ongezeni chama iende mbele, msitishwe tishwe na kila mtu aongee kwa chama hapa. Not everybody should be a spokesman. Tuko na viongozi ama hatuna viongozi? Tuko nao, tuko nao. Si waongee hawa. Ukiangalia Gladys ni mtu wa kutishwa. Dr. Oburu ni mtu wa kutishwa. Sasa wewe nani uongee kama hawa hawajaongea? Inawezekana namna hiyo? Yawezekana. And therefore you must also understand, Baba loved us, all of us. Baba loved all of us. Kuanzia ufuo wa bahari mpaka kwa lake huko. And we loved him because he accommodated us. He listened to our views. He respected us. He listened to every issue we had. Ndio tukampenda. So you cannot force us to love someone. You cannot force us to love someone. Unaweza kulazimisha umpenze mtu wewe? Unaweza. Unampenda anaye kupenda. Unampenda anaye nini? Sasa wewe tupende na sisi tufanye nini? Tukupende. Iko shida hapo?
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya ODM, ambapo unaona kuna mgawanyiko na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Hawa wanachama na viongozi wa ODM hawajafikiana kuzungumza kitu kimoja, kwa sababu kila kiongozi akisimama anaonekana kuzungumza jambo tofauti.
Kuna wale ambao wanaisukuma hii ODM iingie ndani ya broad based government na isalie hapo kuendelea kumsupport William Samoei Ruto mpaka kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na kuna kundi lingine ambalo linaongozwa na James Orengo, kina Edwin Sifuna, Babu Owino, kina Osotsi ambao wanasisitiza kwamba 2027 ODM itasimamisha presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto. Na hii ODM, watazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo inaendelea, inaonekana kuna mgawanyiko mkubwa ambao utashuhudiwa. Hii ODM itasambaratika endapo haitaendelea kuzungumza kitu kimoja kwa niaba ya ODM, kwa sababu kila mtu anaonekana kuwa na maoni tofauti. Kuna wale ambao hawakubaliani na presidential candidate kutoka kwenye upande wa ODM pale mwaka wa 2027, na kuna wale ambao wanataka ODM isimamishe presidential candidate. Sasa hatujui ni nini ambalo litatokea hapa ndani ya ODM, na ikiendelea hivyo, watazamaji wangu, nimewaelezea kuna mgawanyiko mkubwa ambao huenda ukatokea kabla ya mwaka wa 2027. Kuna wale ambao huenda wakajiondoa wakaingia kwa William Samoei Ruto na kumsupport, na kuna wale wengine ambao huenda wakajiondoa na kutengeneza presidential candidate ambaye atakuja kuingia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mwelekeo wa ODM kuanzia sasa hivi, ukizingatia kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ambao unazidi kushuhudiwa, wale ambao wanataka kumsupport William Samoei Ruto akuwe rais pale mwaka wa 2027, na kuna wale wengine ambao wanaendelea kupinga na kusema ya kwamba watatafuta presidential candidate kwa sababu ODM iko na uwezo wa kusimamisha presidential candidate kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona hii ODM itaendelea kuwa na huo muungano ama itagawanyika, isambaratike na iishe kabla ya mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende bali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.